Hello everyone, karibu sana katika channel ya Anna Claire Shija. Hii ni channel ambayo tunazungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo, tunapeana maarifa, tunatiana moyo ili kuweza kufikia mafanikio ambayo tunahitaji kuyafikia, lakini ili kuweza kuishi maisha ambayo ni mazuri zaidi kuliko ambayo tunaishi sasa hivi. Tuweze kutoka katika hatua ya chini na tuweze kuenda katika hatua ya juu. Na kukaribisha sana, mimi naitwa Anna Claire Shija, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi ninaomba usubscribe ili uweze kuwa na fursa ya kuweza kupata videos nyingi zaidi kadiri nitakavyokuwa nazidi kushare. Lakini kama una jambo ambalo ungependa nilizungumzie katika videos zangu linalohusiana na maendeleo, linalohusiana na kutiana moyo, basi naomba uweke comment yako hapo chini na mimi nitachukua nafasi ya kuweza kuzungumzia topic ambayo wewe utakuwa unahitaji niweze kuizungumzia. Na wakaribisheni sana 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 wote. Na kwa siku ya leo nataka kuzungumzia topic ambayo inasema kwamba wewe ni wa tofauti, usijifananishe na mtu mwingine. Katika maisha wakati mwingine tunajikuta kwamba tunataka kujifananisha na fulani. Tunataka tu kila kitu anachofanya fulani basi na mimi nataka nifanye hivyo hivyo. Au mwenzangu ameweza kufikia hapa kwa wakati huu, basi na mimi nataka nifikie hapo kwa wakati huu ambao yeye amefikia. Hakuna haja yoyote ya kujifananisha na mtu mwingine kwa sababu kwanza wewe ni wa kipekee. Yaani hata watoto wakizaliwa mapacha katika familia na wakawa wale tunawaita identical twins, yani wanafanana karibu kwa kila kitu, bado kuna kitu kimoja au viwili au kadhalika, pamoja na kwamba viwe ni vidogo kiasi gani, vinawatofautisha. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukajua kwamba katika upekee wako, kwanza wewe ni wa pekee, lakini pia katika upekee wako hiyo ndio inakufanya ujitofautishe na watu wengine. Jaribu kuimagine kama duniani watu wote tungekuwa labda tunafanana, wote labda ni weupe, wote labda sura zetu zinafanana, wote labda ni warefu ama ni wafupi, wote tuna vipaji vya aina moja, wote tunafanya mambo kwa kufanana. Nafikiri dunia isingeweza kuwa na mvuto kama ambavyo iko sasa hivi. Kwa hiyo dunia inavutia kwa sababu ya utofauti watu tulionao. Na utofauti wako na mtu mwingine ndiyo nguvu yako. Utofauti wako na mtu mwingine ndiyo nguvu yako. Ndio kitu ambacho kinakufanya wewe uonekane uko mzuri katika jambo hili na yule aonekane yuko mzuri katika jambo lingine. Kwa hiyo hakuna haja yoyote ya kujifananisha, hakuna haja yoyote ya kujishusha wewe kwa kujiona kwamba labda thamani yako iko chini kwa sababu labda hauko kama fulani. Kuna watu wengine, nikitolea mfano kwenye masuala ya muonekano, hasa wanawake nafikiri, kwenye masuala ya muonekano, mtu kwa sababu labda yeye ni mwembamba sana, basi anajichukia, hajipendi, anasema yani mimi ningebarikiwa nikawa labda nina umbo linalofanana hivi na hivi kama fulani, basi ningejisikia vizuri sana, ningefurahi sana na mambo yangekuwa mazuri sana. Au mimi ningebarikiwa nikawa labda mnene, au nikawa mrefu kiasi hiki, au nikawa na nywele nyingi kiasi hiki, au nikawa hivi, basi ningefurahi sana. Kwa hiyo anakosa raha, anakosa amani, anakosa kuishi maisha yake kwa uhuru na kwa kufurahi, kwa sababu tu anaona kwamba angeweza kuwa ameumbwa kwa namna tofauti. Hicho ndicho ambacho kingeweza kumpa furaha na faraja zaidi na kuona kwamba hicho ndicho kinachofaa. Lakini ukweli kwamba huo si mtazamo sahihi. Tunatakiwa tujipende kama tulivyo, tunatakiwa tujikubali kama tulivyo. Mwenyezi Mungu anayo sababu ya kuumba watu katika muonekano wa aina tofauti tofauti, na katika uwezo wa akili wa aina tofauti tofauti. Ameumba vipaji vya aina tofauti tofauti. Yote hiyo ni kwa makusudi yake yeye na kwa malengo ya sisi kuwepo hapa duniani.
Kwa hivyo mtu unapaswa kujipenda na kujikubali kwa namna ambavyo ulivyo. Usione kwamba watu fulani ndio wanafaidi sana maisha kwa sababu wako katika muonekano fulani. Wewe jaribu kujiangalia na kujitathmini wewe binafsi kwamba mimi nikoje, mimi nina uwezo gani, mimi nina vipaji gani, mimi nina kipi ambacho naweza nikaofa katika jamii yangu, mimi ni kipi ambacho naweza nikakifanya vizuri, halafu kifanye, sio kwa mashindano na mtu mwingine, bali ni kwa namna tu wewe mwenyewe ambavyo unataka kujiwezesha katika kupata mafanikio yale unayoyahitaji. Kwa hiyo tusiishi kwa mashindano. Labda nitoe pia mfano mwingine. Wanawake wanapokuwa wanahitaji kupata mchumba na kuweza kuolewa, unakuta mwingine anaanza kujifananisha kwamba kwa nini mimi wenzangu wote tuliomaliza nao chuo, kwa nini wao wameshaolewa, wameshakuwa na watoto, lakini mimi mpaka sasa hivi bado sijafikia hatua hiyo. Huwezi kujifananisha kwa sababu hata siku moja haiwezekani kwanza watu wote wakaolewa kwa siku moja. Kila mtu atakuwa na siku yake na ana siku yake ya hilo jambo kutokea, kwa sababu Mungu mwenyewe jinsi alivyopanga. Unaweza ukaharakisha na kulazimisha, alafu ukajikuta kwamba umeingia kwenye matatizo, unaanza kuishi kwa maisha ya shida, ya uchungu, ya kuumia, kwa sababu tu ulilazimisha kitu ambacho wakati wake bado haujafika. Vivyo hivyo mwingine anaweza kuona kwamba mimi watu wote tuliosoma nao wana mafanikio, wameshanunua magari au wameshapata kazi kwa haraka tofauti na mimi. Mimi nimeshakaa miaka 2 lakini sijapata kazi. Wenzangu walivyomaliza tu chuo wamepata kazi, wamepata mafanikio na kadhalika. Usijifananishe kwa sababu njia yako ya kuyafikia maisha haiwezi kulingana na watu wengine. Mwingine anaweza kuwa amepata kazi kwa haraka tofauti na wewe, lakini akafukuzwa kwa haraka pia, au wewe ukachelewa, hata pengine asifukuzwe, aendelee na kazi yake vizuri na apate mafanikio, lakini wewe ukajikuta kazi utakapokuja kupata, pamoja na kwamba umechelewa kupata ile kazi, lakini ukajikuta kwamba umepata kazi ambayo ni nzuri zaidi, ya kiwango cha juu zaidi, ambayo itakupelekea wewe kuyafikia mafanikio kwa haraka zaidi kuliko wengine pengine ambao waliwahi kupata kazi. Na yani mifano iko mingi. Kwa hiyo hatutakiwi kujifananisha na wengine kwa maana ya kujikosoa sisi na kuona kwamba wengine labda wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi. Sisi tunatakiwa kubaki kuangalia katika maisha yetu kwamba tunaendeleaje na kuconcentrate katika kuboresha maisha yetu ya kila siku, kuona kwamba tulivyokuwa jana hatuendelei kubaki hivyo, tunaongeza kitu kadiri siku zinavyokwenda. Jana nilikuwa hivi, lakini kesho najipanga kuongeza hivi, kuwa bora zaidi katika kazi yangu, kuwa bora zaidi kama mama, kuwa bora zaidi kama baba, kuwa bora zaidi kama mtoto kwa wazazi wangu, kuwa bora zaidi katika mchango wangu kwenye jamii, kuwa bora zaidi kwa namna mbalimbali, sio kwa kukompiti na wengine, lakini kwa kuangalia tu kujiboresha sisi wenyewe. Kwa hivyo nikutie moyo, kwanza kitu cha kwanza ni kujithamini, kujipenda na kujiheshimu. Lakini pili, kuangalia kwamba katika maisha ya hapa duniani hatuko katika mashindano na watu wengine. Tuko katika mashindano ya kujiboresha sisi wenyewe, kuwa bora na wazuri zaidi kimatendo yetu na kufanya kwetu kazi kuliko namna ambavyo tumekuwa katika vipindi vya nyuma. Tuwe bora zaidi kuliko mwezi uliopita, kuliko mwaka uliopita. Tuwe bora zaidi katika nyanja mbalimbali na sekta mbalimbali katika maisha yetu. Na ukifanya hivyo, na kuhakikishia kwamba utaanza kuona maisha yako yanakuwa ni mazuri, ni maisha yenye amani na maisha yenye utulivu. Mpaka wakati mwingine tena, ninawakaribisha sana kuendelea kupata videos mbalimbali zinazohusiana na masuala ya motivation, masuala ya kutiana moyo, kupeana maarifa, masuala ya kujiwezesha kupiga hatua za mbele zaidi katika kupata maendeleo. Karibuni sana.